Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni gani? Bwana, star wa muziki wa Bongo Flava unaweza kumuita Harmonize ametangaza kuchangia kiasi cha shilingi 100,000 kwa Ibraah, msanii wake chini ya lebo ya Konde Gang, huku akiandika kuwa na yeye aliwahi kulipa kiasi cha shilingi milioni 600 kuachana au kuondoka WCB, yani Wasafi. Harmonize alikusudia kusaidia kuonyesha dharau au kutoa onyo kwa wasanii wengine kuhusu mikataba ya muziki. Ujumbe wake unaonyesha kuwa sasa anachukulia muziki kama biashara na sio undugu. Moja kitu ambacho ameweza kukifanya hii leo, au sio bwana, na kuandika kwamba na kutoa kwamba mimi nimeamua sasa kumchangia kwenye ile bilioni 1 ambayo ameweza kumtoza msanii wake wa chini ya Konde lebo ya Konde Gang ambaye anaitwa Ibraah, ambaye ameweza kumchangia kiasi cha shilingi 100,000 katika fedha hizo. Na siku chache zilizopita Ibraah aliweza kuweka wazi au aliweza kutangaza rasmi na kuweka namba ya kwa wapenzi wa muziki wa Bongo Flava kwamba waweze kumsaidia na waweze kumchangia ili aweze kufikisha kiasi hicho cha bilioni 1 na aweze kumlipa Harmonize ili aweze kuondoka katika lebo ya Konde Gang. Na aliweza kuandika na kusema kwamba katika safari yangu ya muziki sijawahi kufikisha kiasi cha shilingi bilioni 1, hata nusu ya fedha hizo sijawahi kufikisha. Hivyo aliamua kuomba sasa Watanzania ili waweze kumchangia aweze kufikisha fedha hizo au kiasi hicho ili aweze kumlipa msanii huyo au star huyo wa Bongo Flava, unaweza kumuita Harmonize. Lakini pia Harmonize naye leo ameweza kufunguka na kusema kwamba nimeamua sasa kumchangia Ibraah kiasi cha shilingi 100,000, lakini pia na kutoa onyo kwamba muziki sio biashara, ni biashara na sio undugu.